Shosho.
You may kiss the bride.
Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Dial star 544# to activate your offer. Browse bila was on Kenya's best network.
New Blue Band mayonnaise. Made from natural ingredients with omega 3 and 6 to enjoy long-lasting freshness and natural taste unlike any other mayo. Grow healthy and happy kids with new Blue Band mayonnaise.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Welcome to Safaricom Sacco, where we use innovation and technology to enhance customer experience. Did you know that you can join Safaricom Sacco? Membership is open to individuals and corporate employees can also be enrolled on checkoff. As a member, you save and enjoy affordable loans at favorable interest rates and mortgage facilities. Visit our website or chat us on our website for more information, www.safaricomsacco.com, or call us on 0111 22 2226 or 0111 22 2227. Safaricom Sacco, empowering you.
Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your eyes. Step by step, you're on your way. Welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? You could be larger than life, bigger than the world, living out the whole.
And now that it has been confirmed that mashati za president hushonwa na mafundi wa Kenya, we now know why the last time the president was supposed to address the nation on Friday and the address was pushed to Monday. Na hata hiyo Monday shati ya kufungua haikuwa imefika, ilibidi afungue na suti.
It took me 3 years to obtain a driving license.
Your driving license is 1 year shy of a KCSE certificate.
That is a very nice way of putting it.
Yes, your driving license imeenda high school bana.
Are you looking to settle your family in an affordable, clean and serene environment? Get your value-added plot at only 1.295 million shillings. We also have flexible payment options of up to 12 months. Call us today on 0790 300 300.
This is NTV.
Naam, masalkheri mpenzi mtazamaji popote ulipo jioni hii ya Alhamis. Wanabusara wanasema utakula nini si sawa na utakula na nini. Ukijaliwa kupata unashukuru na ukijaliwa kukosa basi usikufuru. Ndiyo maneno hayo ya busara. Ni shani na fahari kubwa kuwa nawe sana wakati kama huu ndani ya NTV jioni. Kama kawaida, desturi na mazoea, tuna mengi ambayo tumekuandalia. Tunaanza na vipasho usiku huu. Mkutano wa naibu rais watibuliwa na polisi huko Nyamira, huku rais akiridhia kanuni mpya za kudhibiti fujo za kisiasa. Wananchi wenye hasira wachoma kituo cha polisi cha Mbururu baada ya mmoja wao kukamatwa bila barakoa.
Wamiliki wa shule za kibinafsi walilia serikali kuhusu ufunguzi wa wiki ijayo, huku baadhi ya shule zikiona kivuno.
Nimekuja matanga kwa boma yangu, nimefungiwa.
Na familia moja Kakamega inazozania haki ya kumzika mume aliyekuwa na wake 6 na makumi ya watoto.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Salim Swaleh.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuichagua na kuienzi NTV Jioni kama kituo chako cha habari za kweli na za kuaminika. Bab kubwa upande wa pili wa studio kwenye lugha ishara ni David Agondoa. Unatupata vile vile mubashara kabisa katika mitandao yetu yote ya kijamii, tumia @NTV Kenya. Tukianza basi na taarifa yetu kuu, naibu wa rais William Ruto amelazimika kukatiza safari yake ya huko Nyamira baada ya serikali kukaa ngumu na kusisitiza kwamba mkutano ambao alikuwa anastahili kuwa mgeni wa heshima haungeendelea kwani haukufuata taratibu zote zinazofaa. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta jioni hii amekutana na viongozi wa kisiasa pamoja na wataalamu kutoka kaunti za Nyamira na Kisii kwa ajili ya kujadili masuala ya siasa pamoja na maendeleo katika kaunti hizo.
Maandalizi ya kumlaki naibu wa rais William Ruto katika eneo la Kibege, kaunti ya Nyamira, yalikuwa yamekamilika na umati wa watu ulikuwa tayari umefika kumsikiza. Wabunge watatu waliokuwa wameweka mikakati ya ziara hiyo walikuwa wamepanga vilivyo kwa kuwashawishi wakazi kujitokeza. Lakini walivyoendelea kujipanga ndivyo polisi nao walivyoendelea kujipanga kuuchachawiza mkutano huo. Maandalizi yakiendelea, polisi walifika na kuwataka waliohudhuria kutawanyika na kusisitiza hakuna mkutano ungeendelea. Kisa na maana, waliopanga mkutano hawakufuata taratibu zilizowekwa na kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu usalama wa taifa, yani kumfahamisha afisa anayesimamia stesheni ya polisi yani OCS siku tatu kabla ya mkutano huo. Mkutano wa leo ulisitishwa na kamishna wa kaunti ya Nyamira Amos Mariba.
Mimi mwenyewe zaidi ya siku 4 kutoka siku ya Jumatatu nilipatiana amri, nilipatiana information kwa county commissioner kwa tutakuwa na mkutano, na tukakubaliana mkutano itakuwa
Polisi walitumia vitoa machozi kuwatimua waliokusanyika kwa mkutano huo baada ya kukiuka amri ya kuondoka kwa hiari. Katika ukurasa wake wa Twitter, Ruto alisema mikutano aliyokuwa ameipanga katika kaunti za Kisii na Nyamira itaendelea wiki ijayo, yani imepigwa breki kwa muda tu.
katika ile wizara ya Interior. Kama kuna nia yeyote ya mtu yeyote kuwania urais 2022, ni heri ukuje usungumze na watu, usitumie ofisi yako ili kusurutisha wengine.
Haya yanajiri wakati Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i wamekutana na takriban viongozi 60 kutoka kaunti ya Kisii na Nyamira wakiongozwa na magavana James Ongwae na John Nyagarama. Kulingana na baadhi ya waliohudhuria mkutano huo, mazungumzo yaliangazia miradi ya maendeleo, ziara ya rais kuzindua baadhi ya miradi hiyo na mchakato wa BBI ambao kwa mujibu waliotudokezea alisema utazinduliwa hivi karibuni. Kennedy Mureithi, NTV.
Naam, anatoka hapo Kennedy Mureithi, anaingia sasa Vincent Odor na taarifa yenye mfungamano wa kadhia hiyo hiyo ambapo baraza la mawaziri limekutana leo na kuidhinisha maagizo yote mapya yaliyotolewa jana kudhibiti mikutano ya umma na kamati ya ushauri ya usalama wa taifa. Haya yanawadia huku chama cha mawakili nchini LSK kikiapa kupinga sheria hizo mahakamani kikisema kwamba sheria zenyewe zinakiuka katiba.
Baraza la mawaziri chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta Alhamisi hii liliidhinisha kwa kauli moja maagizo hayo mapya, likiwemo agizo la kuhitajika kupata ruhusa kutoka kwa polisi anayesimamia kituo cha polisi OCS siku 3 kabla ya kuandaa mkutano wa umma. Aidha, mawaziri wameidhinisha kubuniwa kwa kamati maalum ambayo sasa itahakikisha kuwa maagizo yote yaliyotolewa na kamati ya ushauri ya usalama wa taifa kuhusiana na mikutano ya umma yanatekelezwa vilivyo, ikiwemo kukabiliana na wanaoeneza uchochezi, wanaozua vurugu na wanaokiuka maagizo mengine yaliyowekwa.
Waziri wa Usalama Fred Matiang'i amewataka viongozi na wanasiasa kutumia uzalendo katika kutuliza joto la siasa nchini.
In the last almost 1 week alone, I have received about 10 petitions from civic organizations, faith-based groups, asking me to do something about early campaigns, about public rallies, and so on and so forth. We have to act within the law. There are powers I have, and there are powers I don't have according to the law. We have to be very honest. Even if people tell me to draw from the PPOA, the Preservation of Public Order Act, that too is limited, especially when it comes to what the Minister for Interior can do and so on.
Hata hivyo, chama cha mawakili nchini LSK kimeapa kupinga sheria hizo mpya mahakamani, kikisema kuwa zinakiuka uhuru ambao katiba imewapa Wakenya wote nchini.
They are inconsistent with the Constitution because he seeks to refer to the Public Order Act. Yet the Constitution gives unlimited rights to assemble, to associate. And the Constitution also stipulates that any law before the promulgation of the Constitution that takes away the rights given in the Constitution, that law is inconsistent.
As a country, we need to think and think again about the stability of this country, its prosperity, and its future. You can see clearly from those petitions I'm getting that the anxieties are beginning to rise in the country. Our population is beginning to become anxious.
Sheria hizo mpya zitaathiri pakubwa wanasiasa nchini ambao hivi majuzi wamekuwa wakiandaa mikutano ya umma bila kuzingatia sheria zilizowekwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Vincent Odur, NTV, Nairobi.
Nam, asante sana Vincent Odur. Bila shaka mtazamaji, taarifa yake Vincent Odur na ile ya Kennedy Mureithi tunachanganya kwa pamoja, na taarifa zote mbili hizo zinatupeleka katika swali letu la siku. Tunakuuliza, je, una maoni gani kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Baraza la Usalama wa Taifa kwa wanasiasa? Je, una maoni gani kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Baraza la Usalama wa Taifa kwa wanasiasa? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwaleh001 kwenye Twitter na vile vile kwenye Instagram na vile vile kwenye Facebook ni Salim Swaleh au @NTV Kenya kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa tunasoma baadhi ya majibu yako na michango yako katika jukwaa lili hili la NTV Jioni. Lakini tukisonga mbele, mtazamaji, wakazi wa eneo bunge la Likuyani katika kaunti ya Kakamega wanadai kuteketeza kituo cha polisi cha Mbururu. Inasemekana kwamba wakazi hao walichukua hatua hiyo baada ya mkazi mmoja kupigwa na kujeruhiwa vibaya na polisi kwa madai ya kutovaa barakoa. Iliwabidi maafisa wa polisi waliokuwemo katika kituo hicho kukimbilia usalama wao, kama anavyoripoti sasa mwenzangu Jane Ngoiri.
Maafisa wa polisi wa kituo kidogo cha polisi cha Mbururu, eneo bunge la Likuyani, Kakamega, wakiwa katika pilkapilka za kuokoa kilichosalia baada ya kile kinadaiwa ni kituo cha polisi kuchomwa na wakazi mapema hii leo. Inasemekana wakazi waliwageukia maafisa wa polisi baada ya madai kuibuka kuwa mmoja wao alimpiga na kumjeruhi mkazi kwa madai ya kutovaa barakoa.
Ikiwa sheria ni polisi na si watekeleze, na sheria yenyewe hawajatekeleza vile inahitajika, au wamerudi kutuumiza. So ni nani atatekeleza sheria?
Sasa tunataka hiyo station ibadilishwe kuwa hospitali, au watu watoke waondoke waende.
Aidha, kilichowachochea zaidi wakazi kuchukua sheria mikononi mwao ni kutojulikana aliko kijana mwathiriwa. Baadhi ya wenyeji wanasema wataendelea kuvuruga amani mpaka pale mwenzao Dennis Lusavu almaarufu Bazenga atajulikana aliko.
When the OCS arrived here, he found a charged crowd of about 200 people. So the OCS tried to quell and to talk to them, reasoning with them, but none could hear his requests. And they injured the OCS on the hand, who has been taken to Matunda Sub-County Hospital, treated and discharged.
Polisi walifika kituoni ili kurudisha hali ya ushwari, huku wakiwataka wakazi kuwa na utulivu na kushirikiana na polisi katika kudumisha amani. Jane Ngoiri, NTV.
Wambururu wanasema kitaeleweka mpaka Bazenga achiliwe. Tukiachana na hayo, mtazamaji, mshukiwa wa shambulizi la kigaidi Westgate aliyeachiliwa huru na mahakama hiyo jana, Liban Abdullah Umar, ametekwa nyara kimabavu na watu wasiojulikana. Haya yanajiri takriban siku moja baada ya wenzake wawili kupatikana na hatia ya kusaidia wavamizi kutekeleza ugaidi katika jengo la Westgate mwaka 2013. Mwanahabari wetu Seth Olale na mengi zaidi.
Moment before 11 a.m. or thereabouts, the Anti-Terrorism Police Unit actually released Liban Omar to his relatives. They were a sister called Sarah and an auntie of his, and two lady friends and a young man. And they had gone to the ATPU using a taxi, a local taxi from Eastleigh. So from the ATPU, they were driving down Upper Hill, but just before they could reach the NTSA, around the KCB Towers, their taxi was blocked by a black Subaru, and from the Subaru, about 5 to 6 heavily armed men in black and hooded stepped out, and they ordered everybody to come out of the taxi. And Liban and his relatives complied. They came out, and as the women were asking, who are you? What is it? What do you want? The armed men informed them that they were security agents and they were doing their work, and everybody should remain silent. Then they just picked on Liban, manhandled him into the boot of their car, and before they could drive away, they also took away the ignition keys of the taxi that they were driving in, and they quickly sped away with Liban.
Mtazamaji, kama wewe ni mzazi kama mimi, utakuwa unajiuliza miaka mingi tu, kwa nini tunaambiwa watoto wetu wanaokwenda shule wanunue sare za shule katika duka maalum. Nenda katika duka fulani ununue, ukinunua kwingine inakuwa ni tabu. Sasa itakuwa si sare za shule peke yake, lakini vile vile barakoa ambazo zitakuwa na nembo za shule, kama anavyoripoti sasa Leila Mohammed.
I would really request the minister that it should really shelve any idea as far as reopening this year is concerned and try to use this time to talk more with the stakeholders to try and find some of the answers. They will not get all the answers, but we could have a very meaningful conversation.
Ni maoni ya wataalamu wa masuala ya elimu ambayo yanaonekana kupuuzwa na wakuu katika wizara hiyo. Waziri George Magoha ametangaza kufunguliwa kwa madarasa ya 4 na 8 pamoja na kidato cha 4 Jumatatu ijayo, licha ya kwamba amekiri ipo changamoto ya kutimiza kanuni za Wizara ya Afya za kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Wataalamu wanasema sekta ambayo inakodolea macho matatizo makubwa zaidi ni ile ya shule za kibinafsi.
We build our private school system on very shallow fundamentals. And that's the reason why when COVID arrived, many of them have closed. And in fact, we haven't seen the real effect of COVID on private schools. I can assure you that close to 50% will die when we reopen.
Changamoto kubwa kwa sasa ni baadhi ya maagizo kutoka shuleni. Baadhi ya shule zimetangaza kwamba wazazi watahitajika kulipa karo ya muhula wa pili utakaokamilika Disemba mwaka huu haraka iwezekanavyo. Aidha, wanafunzi ambao hawakulipia masomo ya ziada mitandaoni wamo mashakani. Baadhi ya shule zimewaamuru wazazi wa watoto hao kutuma upya maombi ya kuruhusiwa kurejea shuleni, haijalishi kwa nini hakuweza kulipia masomo hayo. Kwa baadhi ya shule, mzazi ambaye hakulipia mtoto wake ada za masomo mitandaoni aliashiria kwamba mwanafunzi huyo anajiondoa shuleni humo. Na kama hilo halikutosha kumtia wasiwasi mzazi, kuna baadhi ya shule zimesema sharti wanafunzi wanunue maski kutoka maduka fulani na ziwe na nembo ya shule. Kwa mujibu wa wasimamizi wa shule, hatua hizo ni muhimu kuwawezesha kulipa mishahara ya walimu na wafanyikazi.
Another 20% will not survive beyond 1 year. Why? Because the new education no more. Now parents have tested online. Parents know that education can be cheaper. So you can't charge parents what you used to charge them.
So the private schools which were thriving on what they were charging parents will find it very difficult.
So what is a parasite? Somebody remind.
Chama cha shule za kibinafsi kimewaomba wanachama wao kutowasukuma wazazi kulipa karo mara moja, mbali na kuwataka wanachama wao kutoadhibu mwanafunzi yoyote aliyeshindwa kujiunga na masomo mitandaoni. Hata hivyo, chama hicho kinaiomba serikali kutoa shilingi bilioni 7 ilizoahidi sekta hiyo kuwawezesha kukwamua biashara zao kutokana na athari za janga la korona. Wakati huo huo, wasimamizi wa baadhi ya shule ambao waligeuza kuwa vituo vya biashara mbadala kama vile kilimo wamekiri kwamba maandalizi ya kuwapokea wanafunzi yatachukua muda mrefu, kwani tangazo la awali liliashiria shule zingefunguliwa Januari.
I sit with my head teacher, see what he require before we open. Also look at the finances, see what we are going to add, because it's evident that we must add school fees.
Katika kaunti ya Baringo, shule 26 zinakumbwa na changamoto tofauti na ya kipekee. Wasimamizi wanasema hawataweza kufungua wiki ijayo kutokana na athari za mafuriko ya maziwa Baringo na Bogoria. Leila Mohamed, NTV.
Naam, asante sana Leila Mohamed kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tumekuja upande wa pili wa studio kuangalia unasema nini katika swali letu la siku. Tulikuwa tumekuuliza, je, una maoni gani kuhusu utekelezwaji wa maagizo ya Baraza la Usalama wa Taifa kwa wanasiasa? Na kama unavyoona tena mwenyewe jumbe zinatiririka hapa tiriri tiriri. Nitasoma tu baadhi yazo. Kuna huyu hapa ambaye ni Alumasa Jackson, shabiki shakiki wa NTV Jioni, anasema maoni yangu ni wanasiasa kufuata maagizo ya usalama ili tusije kuwa na malumbano ya kisiasa na tena wasitishe kampeni za mapema. Natazama live nikiwa Biafra. Asante sana Alumasa Jackson. Kuna huyu hapa ambaye ni Hills, anasema ikiwa ni sheria za kudumu inafaa itumike pande zote, isiwe tu upande mmoja. We need sanctified politics. Na huyu hapa Caleb Chauro, shabiki mwingine wa NTV, anasema wanasiasa wakome kuwachezea wananchi. Sheria na maagizo zipo lakini hawazifuati wenyewe. Wakome na wajue Mola atawahukumu. Na mwisho kabisa nina MPM hapa, huyu ana maoni yake, anasema wakanyagie papo hapo, wanasiasa wametuzoea sana na ahadi za uongo. People want to be left to work and in peace. Haya, wewe unasemaje mtazamaji? Hayo sio maoni ya Salim Swaleh wala ya NTV, lakini maoni yako na anakaribishwa. Endelea kuzungumza nasi at NTV Kenya, at Salim Swaleh 001. Usiondoke hapo ulipo, na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Oya, ni aje? Mimi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. Na kushua mtush zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch of Downy mpya tu.
Take the good with the bad, live the life you wanna have, send it off with the bang.
Looking really good.
Hello, Susan. Yes, you. Holding that pack. I know you've been avoiding me because in the past I've made you uncomfortable. Maybe even caused you pain. But I want you to know that I have changed. For you.
Ay, what is this?
You can love me again if you're willing to give me another chance. Meet me at aisle 4. Hey, Susan.
It's lactose free. Nina Rock.
We know you love milk, and now there is milk that loves you. With Gold Crown Lactose Free Milk, you can enjoy the richness of natural cow's milk without any of the digestion discomfort. Gold Crown Lactose Free. Milk that loves you.
In our calling to serve God and humanity, our vision is clear, our mission unwavering. We ride over obstacles and take life's disruption in stride. Since March 2020, we have leveraged digital technology to do better, more efficiently and effectively, that which has set us ahead above the rest. Through e- and virtual learning, our students enjoy non-stop learning wherever they are, whenever. Friday, the 9th of October 2020, we celebrate our 29th graduation ceremony. Our intake is ongoing, so please visit our website at www.spu.ac.ke for all our programs. This is St. Paul's University, your university of choice.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
And now that it has been confirmed that mashati za president hushonwa na mafundi wa Kenya, we now know why the last time the president was supposed to address the nation on Friday and the address was pushed to Monday. Na hata hiyo Monday shati ya kufungua haikuwa imefika, ilibidi afungue na suti.
It took me 3 years to obtain a driving license.
Your driving license is 1 year shy of a KCSE certificate.
That is a very nice way of putting it.
Yes, your driving license imeenda high school bana.
Are you looking to settle your family in an affordable, clean and serene environment? Get your value-added plot at only 1.295 million shillings. We also have flexible payment options of up to 12 months. Call us today on 0790 300 300.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Dakika zimekatika ni 21 takriban baada ya kutimu saa 1 jioni, na ndoto ya kuzindua mpango wa afya bora kwa wote kote nchini inaonekana kufifia, huku kaunti zilizokuwa zikiendesha mfumo huo kwa majaribio zikielezea wasiwasi wao mkubwa kuhusiana na upungufu wa hela za kutekeleza kikamilifu mojawapo wa ajenda nne kuu za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Yamkini serikali ya Nyeri, ambayo ni mojawapo wa kaunti nne zilizokuwa zikitoa huduma hiyo kwa majaribio, inapania kurejelea huduma za afya kwa malipo.
Desemba mwaka 2018, Rais Uhuru Kenyatta alizindua mpango wa afya bora kwa wote kwa majaribio katika kaunti nne: Kisumu, Isiolo, Nyeri na Machakos. Mpango huu ulitarajiwa kuzinduliwa kote nchini mwaka huu, ila umekabiliwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo upungufu wa fedha za kutosha. Serikali ya kaunti ya Nyeri, mojawapo ya nne zilizoanza mpango wa UHC kwa majaribio, imepitisha mswada wa kurejelea utozaji wa ada za matibabu katika hospitali za umma.
This is going to be the very first bill in about a year or two where we are now going to revert to the collection of charges in our hospitals, in our level 4 hospitals and level 5 immediately after the UHC. And so these are the same charges that were way before, and the same have been renewed.
Siku chache zilizopita, baraza la magavana lilitaka usajili wa kupitia hazina ya NHIF kusitishwa, wakidai kuwa hawakushirikishwa na Wizara ya Afya.
But this is a good program if it is well implemented by the national government and the county government, if they work together and if there are proper funds to flow to the counties.
If we contribute to NHIF and that fund is well protected and is not pilferaged, then we can actually pay for UHC. It's possible to pay for UHC. I believe that and I know that.
Lakini serikali imeendelea kusisitiza kuwa ajenda ya afya kwa wote itaendelea.
In this financial year, the government has allocated 6 billion Kenya shillings to be able to cover the first 1 million households. So we are on track to be able to launch UHC, and in the next 1 week or 10 days, we'll commence national biometric registration of the indigents.
Hata hivyo, pigo kuu kwa mpango wa UHC limekuwa hatua ya kutoa fedha za mpango huo kwa mamlaka ya kusambaza bidhaa za matibabu KEMSA kukabiliana na janga la COVID-19, suala ambalo huenda likatatiza zaidi utekelezaji wa UHC nchini.
Ikizingatiwa kuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alidokeza kwamba KEMSA haijawafaa Wakenya pakubwa licha ya kutengewa fedha hizo. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.
Naam, asante sana Eunice Omolo. Bila shaka mtazamaji, tusalie katika masuala yayo hayo ya afya, lakini katika muktadha mwingine ambapo inaaminika kwamba hakuna nchi yoyote iliyokuwa tayari kwa janga la korona. Bila shaka wananchi wa mataifa mengi yenye mfumo dhaifu wa afya, ukosefu wa huduma thabiti za kijamii pamoja na huduma za dharura yaliathirika pakubwa. Kulingana na ripoti ya hivi punde kabisa kuhusu tofauti za uwezo wa mataifa mbalimbali yaliyotayarishwa au ripoti iliyotayarishwa na shirika la Oxfam, Kenya ni miongoni mwa nchi zilizoathirika pakubwa.
Janga la COVID-19 lilitokea kama mkurupuko na bila shaka serikali za mataifa mengi zilijipata katikati ya meno ya simba ghafla tu. Ripoti ya punde kutoka Oxfam kuhusu viwango vya ukosefu wa usawa katika mataifa 158 imeorodhesha Kenya nambari 76 kutokana na sera zake. Ripoti hiyo ilithamini uwezo wa serikali na sera zake katika huduma za umma, viwango vya ushuru na haki za wafanyikazi. Kuhusiana na ushuru, hatua ya Kenya kupunguza kodi ya mashirika na ile ya mapato ya watu wa ngazi ya juu kimapato ilionekana nzuri. Haijasifiwa sana kwani haikusaidia kuziba pengo la usawa katika jamii.
Some of the steps that the government has taken, unfortunately, is going to entrench, not reduce inequality. For example, reducing tax from 30%, income tax from the richer to 25%, may look positive, but at least if you say 5% of my tax, if I earn, say, 500,000, my 5% means a lot to the lower cadre of staff.
Kuhusiana na matumizi ya fedha za umma, Kenya imewekwa nambari 110 kati ya mataifa 158 baada ya kubainika kuwa kilichotengewa maskini ni kidogo mno, ilhali ufisadi pia ulipora pesa.
There's not been enough provided for the weak. There are many people who live in the informal settlements, like in the slums. Very few, very little even has happened in terms of relief to them, in terms of direct social protection.
Katika elimu, Kenya imetengwa asilimia 19 ya bajeti, ila shule za jamii maskini hazifaidiki ipasavyo, kwani watoto milioni 1 wanaostahili kuwa shuleni hawako shuleni. Sekta ya afya imetengewa asilimia 9 ya bajeti, ilhali azimio la Abuja mwaka 2002 liliamuru kwamba kila taifa litenge afya angalau asilimia 15 ya bajeti.
There has to be some coordinated continental efforts to make sure that, one, the rich countries, the OECD countries, IMF and the World Bank, they join forces to actually extend the stay decision on debt repayments, at least to 2022.
Na serikali za kaunti zinatarajiwa kupokea fedha kutoka serikali kuu kwa mujibu wa bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2020-2021 kufikia wiki ijayo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusaini mswada wa ugavi wa mapato mapema leo. Hatua hii ya rais imeelezewa, kunradhi, hatua hii ya rais imemaliza mivutano ya miezi kadhaa ambayo imesababishwa serikali za kaunti kukosa pesa, huku maseneta wakilumbana kuhusiana na mfumo wa ugavi uliopendekezwa na kamati ya fedha ya Senate ambayo ingesababisha baadhi ya kaunti kupunguziwa mgao. Mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Wycliffe Ambetsa Oparanya amesema kuwa kufikia wiki ijayo serikali za kaunti zitaweza kulipa mishahara ya wafanyakazi pamoja na madeni ya wasambazaji bidhaa na watoaji huduma.
The most important thing that I would advise counties is that we must find a way of enhancing our own revenue. We must make sure that we have more streams of revenue, we enhance local revenue. This is what is going to support counties. As you know, most of the operations had stalled completely, and we have only 8 months to be able to undertake development that was supposed to be undertaken in the 12 months.
Na mtazamaji, wakili mmoja anauguza majeraha mabaya hospitalini baada ya kile kinachodaiwa ni mwanamke afisa wa polisi kumkatakata mikono kwa upanga. Kisa hicho kilitokea Makueni na kinachunguzwa na polisi wenzake. Hilo limetokea wakati msichana anayedaiwa kuwa kahaba Ashako Msimatusi kuuawa kikatili na mteja wake katika eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Ofisa wa polisi anayehudumu katika stesheni ya Makueni kwa jina Nancy Njeri anakesha korokoroni baada ya kile kinadaiwa ni kumkamata mikono wakili Onesmus Masaku. Katika ripoti yake kwa polisi wenzake, Njeri anadai kwamba alimshambulia Masaku kwa panga mwendo wa saa 12:30 jioni kwa kujaribu kumbaka. Majirani za Masaku mtaani Westlands mjini wote Makueni, hata hivyo, wanashuku taarifa hiyo wakihoji sababu ya mshukiwa kutowafahamisha kuhusu uchokozi aliyofanyiwa.
Msichana hakupiga nduru, Masaku mwenyewe ndiye alipiga nduru akasema simuniokoe mimi nauliwa. Sasa msichana na yeye wakati aliitana aokolewe, msichana na yeye akaanza kuattempt kutoka nje akishika mfuko yake na panga.
Masaku hivi sasa amelazwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Na kijana mwanamke ameoa, lakini sasa mwanamke alikuwa ameoa mwanaume, mngeongea nini?
Kwingineko huko Bungoma, msichana anayedaiwa kuwa kahaba anadaiwa kuuawa kikatili katika soko la Kanduyi. OCPD wa Bungoma Kusini Wilson Nanga anasema hilo lilitokea saa 10 alfajiri ya leo. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo wa umri wa miaka 28 kwa jina Hadija na Mwenda alikuwa ameafikiana kumhudumia mteja wake wa umri wa miaka 14 Brandi Wanjala usiku mzima, lakini inadaiwa mambo yalienda fyongo nyumbani kwa Hadija huko Kanduyi na Wanjala hakuweza kulima shamba usiku kutwa alivyotaka.
Kaanza kupambana ndani ya nyumba. Basi ule kijana alichukua kisu na kadunga mama kwa kifua na kwa paja.
Mshukiwa sasa anazuiliwa na polisi huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa hospitali ya rufaa ya Bungoma kusubiri ukaguzi wa maiti.
Na mtazamaji, dakika 30 zimekatika baada ya kutimu saa 1 jioni. Bado NTV jioni hatujamalizana nawe, manake tuna mengi zaidi. Kwa sasa napata mapumziko mafupi, nikirudi nitakuwa na kupasha mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na ile taarifa ya mume ambaye alifariki, alikuwa na wake 6 na makumi ya watoto. Sasa mwili mmoja unang'ang'aniwa na wake 6. Usicheze mbali.
Mkate kweli ni Selekta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selekta. Selekta, Selekta. Mkate ni Selekta.
Ajali katika sekta ya bodaboda zinaendelea kuongezeka kila siku. Chanuka na Bodaboda Insurance imeletwa kwako na Chanuka Fintech wakishirikiana na Credit Bank na kuwezeshwa na M-Pesa. Kujisajili kwa Chanuka na Bodaboda Insurance, bonyeza *277#, weka shilingi 200 kila siku kwa siku 10, alafu ufuatilie na shilingi 50 kila siku kwa miezi 6, au ufuatilie na shilingi 300 kila Friday kwa miezi 6. Piga simu kwa nambari 0711082627 au tuma ujumbe mfupi kwa 40438.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Phoenix, we are proud to announce that it is now the official partner of Leicester City in the home appliances category. And during this promotion period, we're going to be bringing you promotions on items and lots of activities. So ensure that you do not miss out. Don't wait for Black Friday.
Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, gentle on your child.
Wizara ya Mazingira na Ustawi wa Misitu inatoa wito kwa Wakenya wote kujihusisha na upanzi na ukuzaji wa miti katika mashamba na maboma yao msimu huu wa mvua. Hatua hii itachangia lengo la kufikia upana wa 10% kwa ardhi yenye miti kufikia mwaka 2022, mbali na kusaidia kuhifadhi mazingira na misitu, kuboresha maisha pamoja na kuimarisha juhudi za kuikwamua nchi kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Mazingira na Ustawi wa Misitu kwa ushirikiano na Shirika la Mipango ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP. Kwa habari zaidi, wasiliana na ofisi ya huduma za misitu iliyo karibu nawe.
Karibu tena mtazamaji. Familia moja katika kaunti ya Kakamega imejipata katika hali ya sintofahamu baada ya kifo cha mzee mwenye boma ambaye alikuwa na wake sita. Nayoma Sampawa na taarifa ya jinsi ugomvi ulivyozuka kuhusiana ni nani anastahili kuuzika mwili wa mzee kati ya mke wa kwanza na mke wa sita.
Mke wa kwanza wa marehemu Stanley Imbai, Grace Katui, mwenye umri wa miaka 46, amefika katika kijiji cha Lusui, kaunti ya Kakamega, akiandamana na wanawe kuomboleza na kusaidia katika maandalizi ya mazishi ya mumewe wa miaka 29. Punde tu alipofika kwake na wanawe watano, anadai alitimuliwa na mke nambari 6 wa marehemu ambaye ndiye alikuwa akiishi Lusui na mzee wakati yeye akiishi Nairobi.
Nimekuja matanga kwa boma yangu, nimefungiwa, hata nimeingia hapa kwa ajili yenu. Jana tulifukuzwa usiku na watoto, tulitafuta pahali pa kulala.
Mzozo huo ulitanda na kubidi majirani kuwahusisha maafisa wa polisi, huku mke nambari 6 akisisitiza ndiye mke halisi. Mke wa kwanza alisisitiza kuwa hadi wakati wa kifo cha mumewe walikuwa wakiishi kwa amani na wake wenza. Anasema licha ya kuwa amekuwa akiishi Nairobi na wanawe, marehemu baba ya wanawe alikuwa akiwatembelea mara kwa mara na hata kusafiri na wanawe hadi Kakamega kwa likizo.
Kuna bibi wa pili, wa tatu, wa nne na watano. Huyu bibi aliolewa 2016, mimi niliolewa 1991.
Gasgon Muganzi ambaye ndiye mtoto wa kwanza wa Stanley anasema alishuhudia babake akipigania maisha yake katika hospitali ya Kaimosi hadi alipofumba macho kwa mara ya mwisho. Na kwa vile ni mzee aliyependa amani, hakutarajia shida zinazojitokeza sasa.
Mimi ndo nilikuwa na yeye, mimi ndo nikambeba, nikamweka kwa mochari.
Familia hii sasa imesisitiza kwamba mwili wa Stanley utasalia katika chumba cha maiti hadi pale shida zilizopo zitakapotatuliwa.
Mwili haiwezi tolewa kama mama hajashughulikiwa. Kama niseme mama wote, acha niseme peke ya mamangu peke yake. Haiwezi zikwa kama mamia hajashughulikiwa. Hata hiyo mdogo anajua, hata wote wanajua. Kitu mimi nataka ni amani hapa. Baba yangu alikuwa mtu wa amani.
Haijabainika jinsi mke wa pili, wa tatu, wa nne na watano wanahusika katika vuta ni kuvute iliyopo. Nayoma Sampao, NTV.
Nayoma Sampao, mpiga picha wangu hapa Steve anasema kwamba kwao hata ufie kwa mke wa 10 utarudi kule kule kwa mke wa kwanza ndio utakapozikwa. Namuona Yoshua Makori tayari ameshafika katika studio zetu, amejajaa kwa ajili ya mengi na spoti. Yoshua, kuna nini?
Kuna mambo kadhaa ikiwemo mechi babu kubwa kesho kati ya Harambee Stars na Chipolopolo ya Zambia, bingwa mwaka 2012 wa AFCON.
Nasikia inapigwa kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Nyayo,
Tena mbele ya umma.
Kazi kwako.
Tusiandikie mate ili hali mazingira ya wino upo. Kanda ulipo.
Safaricom iko na 500 MB free kila siku.
Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Dial star 544# to activate your offer. Browse bila was on Kenya's best network.
Melissa?
Mom, it's Dad's birthday today. I'm giving him a party just like he gives me.
Nothing makes a mother more proud than seeing her child growing up.
But I know that as she learns to care for others, she'll face even more germs and the risk of illnesses.
That's why you need strong Dettol protection. Just one cup of Dettol protects your home and family from up to 100 illness-causing germs.
Growing up needs Dettol protection.
The Dettol range is available on Jumia. Shop safely and conveniently today.
Like every mother, I'm worried about dangerous insects, especially mosquitoes, which spread diseases like malaria to my loved ones. This year, I'm not afraid. I'm using Mortein Doom. Mortein Doom All Insect Killer provides protection in seconds. Not even a single mosquito is spared. Because even one mosquito bite can cause malaria. Mortein Doom provides protection in seconds.
That is what this could be. Hii yote ni 5 acres. We are going to build the greenhouse for you, sell the produce na pia tutagawana faida. 75%, 25%.
You mean 75% for me?
Sign hapa kwanza. First year yield itakuwa ni 67% na kuna taxes.
Taxes? You mean tax?
Sign hapa na hapa. Additionally kuna 2% facilitation fee na warehouse charges. Sign hapa ya mwisho.
And this is a sure deal.
Completely transparent.
Okay.
If only all things in life were as honest as Airtel's amazing data. Get 500 MB free daily, 3.5 GB free weekly, and 15 GB free monthly with every bundle purchase. Not just for a few, but for every one of you. Switch to Airtel and save. The Honest Network.
Did you know that with only 75,000 Kenya shillings, you can own a house? Simple! Pay only 75,000 per month for 4 years at 0% interest and own a house in Parklands. We invite you to Jade Apartments pre-launch site event on the 10th of October 2020 from 8 in the morning along the serene Parklands area. Start your journey to home ownership hassle-free for 1, 2 bedrooms and studios now. Contact us today on 0709 658 000 to book an appointment with our property advisors for the Jade pre-launch site event and enjoy the early bird offers. Rama Homes Limited, bringing luxury home.
With the Stay Soft Refill, saving money is as easy as snip, pour, mix with water, and shake. Stay Soft Refill. It's 2 liters of Stay Soft for up to 30% less.
Meda ya kudundadunda haraka upesi viwanjani ni Joshua Makori. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars Francis Kimanzi ana imani kwamba Kenya itawashinda mabingwa wa AFCON mwaka 2012 Chipolopolo ya Zambia hapo kesho katika mechi ya kimataifa ya kirafiki inayotambuliwa na FIFA. Stars itatumia mechi hiyo kujiandaa kupambana na Comoros nyumbani na ugenini mwezi ujao katika kampeni ya kundi G ya kufuzu dimba la mataifa ya Afrika nchini Kameruni mwaka 2022. Timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imehitimisha maandalizi yake kabambe katika uwanja huu wa taifa wa Nyayo kwa ajili ya kuikabili Chipolopolo ya Zambia, mabingwa mwaka 2012 wa dimba la mataifa ya Afrika Ijumaa hii katika uwanja huu ambao umefungwa kwa miaka mitatu hautumiki.
Licha ya mambo kidogo kuwa na zile madelay juu ya COVID restrictions na testing na time waiting for the results, kidogo kumekuwa na delay, lakini yote hayo tunaweza sema mambo yamekuwa mazuri. Tumepata at least 6 to 7 sessions za kuwa pamoja na vijana na kujiandaa kwenye mechi.
Hiyo story ya coronavirus imeaffect everyone in terms of fitness. Juu when imeoka wachezaji wengi wali lay off kwa sababu kulikuwa na hiyo footballing ban in almost all the countries. But we are glad we got a week or so to train. So I believe we are ready for tomorrow.
Kocha mkuu Francis Kimanzi amekiri kwamba amekuwa na nyakati ngumu kabisa katika taaluma yake ya ukocha kuwapata wachezaji mahiri akiwemo kipa nambari 1 nyakati zake Arnold Origi ambaye amemuita kikosini kwa mara ya kwanza baada ya kukaa nje kwa miaka 5.
Ilibidi tumpatie nafasi asije kwenye mechi kwa sababu ya that fear that ile mechi lingine asikose. Manake anacheza ako Finland, anacheza top league, anacheza kila siku kwa timu yake. Kwa hivyo si mchezaji ambaye anakuja kujaribiwa, ni mchezaji ambaye anakuja kutufanyia kazi. Olunga, Wanyama, Yohana Omolo, wote kesi ni Ayub Timbe na dakika ya mwisho pia Okumu.
Kinda mwenye umri wa miaka 21 tu, mzaliwa wa kaunti ya Siaya, miaka 21 iliyopita, Clark Oduor yuko kambini na anasakata kandanda yake ya malipo katika klabu iliyo katika daraja la chini kule England inafahamika kama Barnsley.
Amefika kijana mdogo na pia naona tuko na Mohamed Katana. Kitu muhimu lazima tuanze kuangalia hii team kesho pia.
For me, it's like a massive achievement almost. Like I know I haven't played yet, but just to be called up was a massive achievement, and hopefully I can get myself a cap tomorrow.
Rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani Nick Mwendwa tayari ameweka kila kitu shwari kwa ajili ya mechi hiyo ya kimataifa ya kirafiki na inayotambuliwa na shirikisho la kandanda duniani FIFA.
Kwa sababu tunataka ligi yetu irudi kabla Comoros. Tucheze mechi moja ama mbili, ama angalau training irudi, tuwe na date ya kurudi ya ligi, kwa sababu bila ligi hawa vijana hawawezi kuwa fit. Utaona kijana saa zingine yuko sawa, lakini bila mazoezi hawezi kuwa sawa.
Wadau wa soka katika kaunti ya Mombasa waliandamana hii leo kupinga hatua ya kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 19 mwezi uliopita. Kamati ya rufaa ya bodi ya uchaguzi hapa nyumbani FKF ilibatilisha ushindi wa mwenyekiti mpya Abdalla Lamini Abdalla na kumtunuku uongozi mpinzani wake mkuu Lilian Kazungu. Abdalla alikuwa amemshinda Kazungu kwa kura moja pekee, huku kura mbili zikisemekana kuharibika wakati huo. Inadaiwa kwamba Lilian Kazungu ameongezewa kura hizo mbili na kumpeko Abdalla Alamini Abdalla ambaye alikabidhiwa cheti cha ushindi baada ya kura kuhesabiwa wakati wa uchaguzi wa kaunti.
Nimepawa na Electoral Board ambayo ukiongozwa na Madam Tikolo. Baada ya kukagua na kuhesabu zile kura na nikapata 17 by 16. Election ambayo ilikuwa imepangwa tarehe 17, Madam Tikolo ameisimamisha. Kwa hivyo hawezi kuendelea na sensitization of presidential election mpaka kesi ya Lamini ambaye ameshinda na amenipa hii certificate, a genuine certificate, kuwa iwe solved.
Bingwa wa dunia wa mbio za mita 10,000 Joshua Cheptegei wa Uganda alivunja rekodi ya mbio hizo jana usiku mjini Valencia, Uhispania. Cheptegei mwenye umri wa miaka 24 aliweka rekodi mpya ya dakika 26 na sekunde 11 na kuivunja kwa zaidi ya sekunde 6 ile ya Kenenisa Bekele wa Ethiopia aliyoandikisha Brussels mwaka 2005. Rekodi ya jana usiku imejiri siku 54 tu baada ya huyo huyo Cheptegei kuivunja ile ya Kenenisa Bekele ya mbio za mita 5,000 katika ligi ya Almasi raundi ya Monaco. Wakati huo huo, Letesenbet Gidey wa Ethiopia alivunja rekodi ya mita 5,000 kwa kina dada. Gidey mwenye umri wa miaka 22 alikimbia kwa muda wa dakika 14 na sekunde 6.62 na kuivunja rekodi ya Mwethiopia mwenzake Tirunesh Dibaba aliyoweka mwaka 2008.
There's the embrace for Beatrice Chepkoech. And in a year that's been so, so hard for so many people, what a...
Na kuibia siri kwamba kwa chochote unachofanya weka bidii kama ya punda. Punda hafaidi chochote, lakini anaishi kwa kupata nyasi na maji. Usiku mwanana.
Naam, asante sana Yoshua Makori. Mtazamaji, na mimi sina kilichozidi wala kilichopungua. Kuna mzee wangu mmoja wa busara aliniambia usingizi una rutuba, ndio maana ukilala unaota. Alitusaidia upande wa pili wa studio katika masuala ya lugha ya ishara alikuwa ni David Agondona. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha NTV jioni Alhamisi hii, wanakwetu wananiita Salim Swaleh. Alamsiki.
This is NTV.
Help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
I started this school when I was young. I love teaching. We've worked with Equity for a long time. In the year 2018, we came up with the idea of a digital school. We asked Equity to finance us to purchase tablets for the learners. We traveled to China and we were able to buy 500 tablets. Come time for COVID, schools were closed in the month of March. Parents had not cleared the fee for the term. That is when we've seen the support of Equity, because the loan which I took to pay teachers and the tablets, it has been rescheduled to 2021 in the month of May. Our online classes have been continuing because of the tablets which were financed by Equity. Our motto is learn today, lead tomorrow. We are still pursuing our motto. We are not going to stop because there is Corona.
Welcome to the Talent Search Show.
Sink into the magical fragrances and rich, creamy lather of Imperial Leather to experience your world of wonder as you take on life's challenges. Imperial Leather, stay positive and escape the everyday ordinary.
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes, and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please!
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big, meaty taste.
Last week, I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick.
Brilliant Kipchoge from Mohamed Salah.
Been chopping trees. I done something new for this fight. Bad. I'm gonna show you how great I am.
Get fresh, gotta get fresh.
Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zibita improve Downy. Protect nguo zangu nanukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote nazi boom boom pow, powerful freshness. Downy's boom boom pow.
Na ni 15 bob tu.
That is what this could be. Hii yote ni 5 acres. We are going to build the greenhouse for you, sell the produce na pia tutagawana faida 75%, 25%.
You mean 75% for me?
Sign hapa kwanza. First year yield itakuwa ni 67% na kuna taxes.
Taxes? You mean tax?
Sign hapa na hapa. Additionally kuna 2% facilitation fee na warehouse charges. Sign hapa ya mwisho.
And this is a sure deal.
Completely transparent.
Okay.
If only all things in life were as honest as Airtel's amazing data. Get 500 MB free daily, 3.5 GB free weekly, and 15 GB free monthly with every bundle purchase. Not just for a few, but for every one of you. Switch to Airtel and save. The Honest Network.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for